Vitu. Yesu alisema najua isitoke na izame kama bado umebeba watu. Alikuheartbreak, sijui alifanya nini, aliharibu nyumba yako, sijui alifanya nini, akakuibia. Vitu nyingi huwa zinafanyika tu, vitu nyingi huwa zinafanyika tu, even kanisani. Kuna watu wamejeruhiwa kanisani. Ilikuwa naomba na binti moja, wacha nisiseme kwa sababu ingine hata inaharibu jina ya kanisa. Sasa nilikuwa naomba na binti moja alifanyiwa kitu mbaya sana kanisani, pia na pasta wake, kitu mbaya yenye huwezi kuambia mtu, na akawa anachukia mapasta wote including me. Yaani kile kitu chochote tu kinaitwa pasta hakipendi. Sasa huyu mtu atakayemhubiria arudie Mungu nani? Kwa sababu hapendi pasta. Eh? Nikamuuliza, si utafute pasta mama? Akasema kitu inaitwa pasta hata kama ni mwanamke. But nashukuru maana ameanza kupenda wahubiri. Anakwanga kwa kanisa yangu ya online. Lakini hajaanza kwenda kanisani na mwaka imeisha. Lakini huwa anafuatilianga hizi vitu unaonanga zikifanywa hapa na hizi makamera. Anafuatilianga hizo. Kuna watu ambao wamejeruhiwa kanisani, walifanyiwa kitu ambacho hawakutarajia watafanyiwa na mtu wa kanisa, na ikafanya wengine wamechukia makanisa mpaka leo. Sasa mtu ambaye umekomaa, unaangalia vile ambavyo unaachilianga vitu, unaachilia, inakudunga kama mshale, lakini you easily forgive and you let it go. Na ukitaka kujua ulisamehe mtu, hiyo kitu haikuumizangi, inapotezanga makali yake. Lakini kama bado inakuumizanga, hujarelease. Si rahisi, lakini inawezekana. So marks of a mature believer ina include una upendo mkubwa kwa kazi ya Mungu, kwa Mungu na kwa wenzako. You have deep love for them. Kuna mtu anaweza kuwa na unga kwa nyumba, amepika ugali, ingine imepika mandazi na amemwaga, lakini kuna mtu anajua hana chakula. The church today haina upendo. Niruhusu tu ndio nifundishe. Mimi leo sijasikia kuhubiri. Kuna mtu ambaye unajua hana chakula, lakini wewe ulimwaga chakula. Kuna mama mwingine anatoka kule kwetu, mama mdogo tu. Sasa mume wake anafanya kazi na kaunti, ana pesa. Sasa huyu mama na bwana yake wako kwa nyumba yao pale, na mama yao wako na kanyumba yake hapa, lakini wanamwaganga mpaka unga ya chapati kwa choo, wanamwaga mpaka mchele chooni, lakini ule mama auze kamuti, ule mama auze kamuti ndio apate chakula. Eh? Lakini wameokoka, wanaendanga in a spiritual church. Ukipata ameshika ndimi rakata raka. Eh? They speak in tongues. Imani si kile unasemanga, ni what you do. Kile inaonyesha you have matured is what you do. They have deep love for one another. Kwa nini umwage chakula na kuna mtu ambaye anaamini Mungu kwa hiyo kachakula kadogo tu? Sasa wewe siku hizi ulinona, zile nguo ulikuwa unavaa kama sisemi wewe bana. Sasa zile nguo ulikuwa unavaa ukitoshana na mimi zilienda wapi? Ewabi katulinda notore. Bwana asifiwe. Unangoja ile siku utakonda unazivaa. Zingine ulinunua ukiwa mnono, siku hizi neema ya unono iliisha ukakonda. Zile ulikuwa unavaa ukiwa mnono, si upeane. Love is demonstrated through what you do. Inaonyeshangwa kupitia kwa ile vitu unafanyanga. Na yule mtu ambaye anapenda watu na anaweza kusapoti watu, angojeangi milioni 1 ndio asaidie watu. Anasaidianga na kile kidogo yenye ako nayo. If you cannot support somebody with the little that you have. Unaona hiyo 100 unapatanga? Kama huwezi ninunulia soda nayo, hata ukiwa na 1,000 hautaninunulia. Praise the name of the living God. Sasa ndio kupile campaign dai. Nimesema mtu yeyote. You have to demonstrate love. Now when you are doing that, it shows that you are mature. Umekomaa katika Mungu. Upendo ulio nao na ile msamaha ambao unaachilia. Kuna watu mimi wamenipiga, wameniumiza hata katika huduma. Eh?
Lakini wengine natembeanga nao, nakula na wao, tunafanya kazi ya Mungu na wao. I support them, I help them. Tunashikana mikono. Lakini wakati mwingine unajua kuna vitu zingine huwa usahau, lakini haikuumizangi. Sababu mtu akiua mtoto wako utasahau kweli? Lakini unaweza msamehe na muendelee mshirikiane kwa vitu vingine. Hata ile uchungu sasa ilikutoka, but you remain with a testimony. Unakumbuka, unabaki na ushuhuda. Jambo la mwisho, alafu tuombe. Jambo la mwisho, tutaendelea from there. Jambo la mwisho about the mark of a believer, the marks of a mature Christian. Wako na self-control and integrity. Self-control and integrity. Integrity kwa Kiswahili wanahitaji integrity. Eh? Integrity ni ile inaitwaje kwa Kiswahili? Eh? Mtu ambaye ako na integrity ni mtu hana scandals. Eh? Mtu ambaye ni mwaminifu kwa majukumu yake. So a mature Christian ni mtu ambaye anakuanga na self control. For example, niweke kwa mfano, unajua wakati mwingine unaweza kasirika na una maneno mengi ya kuongea, lakini ukaamua acha ninyamaze, kwa sababu ukifungua mdomo kuongea ile utasema, hata mtu atajua umeokoka. Praise the name of the living God. Lakini sasa unajitawala. Self control ni kama kujitawala. Ninaweza kukutandika lakini nimejishika mpaka nikaona tu wacha. So mature believers wako na self control. Self control ni wakati unaweza kuja hapa tunakula mapojopojo, chapati, kuku iko hapa, na unasema mimi niko sawa, lakini njala leo mchezo. Self control, unajua mahali utakula au mahali utakula, unajua kitu utafanya na mahali utakifanya na vile utafanya na mahali huwezi kufanya. Unajua mahali pa kuzungumza na mahali pa kunyamaza. Unajua, you control yourself without being led. Kuna vitu zingine unajuanga hii ni mbaya, mwenyewe unajitawala. Hii ni mbaya, mwenyewe unajitawala. Self control. A mature Christian anahitaji ile inaitwa watchdog. Yaani watchdog ni watch kukuangalianga kila mahali unaangalia, oh, aliyole kandere, aliyole wacha, yuko wacha ni wache. Afanyangi hivyo. Ni mtu ambaye hata kama yuko peke yake, hata kama yuko mahali watu wanamjua, ama yuko kwa public, ama yuko kwa private, yeye mwenyewe anajijua na anajitawala. Amen. Wewe huwa unajitawala. Self control and integrity. Mwokovu ambaye amekomaa, hata ukimwachia pesa 10,000 ambayo hujahesabu. Amen. For example, tuende tumeokota okota pesa, tumechangisha pesa kama ya harambee, hatukuachie hapa jovial peke yako, tukwambie hesabu hiyo pesa, ukuje utuambie ni ngapi. Eh? Waokovu wengi ataangusha ingine kwa gumboot ama kwa socks, na anakuletea hesabu ambayo iko less na 2,000 ama 3,000. Awabola ngaka kanyowe. Tulikuwa na karani mwingine pale Rwanda, alikuwa anatuibianga sadaka. Anyway, wacha nisiseme jina yake. Unajua naweza kasirika niseme jina. Alituibianga sadaka mpaka nikashangaa. Ah, maono. Anyway, Bishop aliniambia pia alikuwa na mwingine alimuibia sadaka. Sasa siku moja walimshika. Siku moja walimshika. Sasa walihesabu ile sadaka na wakaweka kwa gari. Wakati waliweka kwa gari, ikawa huyo secretary wanaenda kwa ofisi. Ofisi ilikuwa mbali na sasa wanaenda kwa ofisi kuhesabu. Sasa yeye ndiye alikuwa tuna ile sadaka na driver. Sasa driver akamdrop hapo, yeye akaingia kwa ofisi na driver akarudisha gari. Sasa yeye akaingia kwa ofisi akahesabu hiyo sadaka na akaweka hapo na namba ya hesabu, namba ya hiyo sadaka. Na ajui walihesabia huko tena. Sasa Wakati walikuja wakapata sadaka namba iko hapa ni kidogo, ya huko ilikuwa juu, na hapa ni mtu mmoja amekuweko. Wakamuuliza ni nini imefanyika hapa? Akasema, sijui, mimi nilihesabu tu ilikuwa hivi. Sasa ingine, unajua wokovu ingine, watu wengine waliokoka vizuri ambao mcheke. Anyway, so integrity, wakapata ile pesa. By the way, wanaweza kuwa walitumia mwili lakini walipata hiyo pesa, kwa sababu wakati walimcheki wakapata ile pesa less, ako nayo haijaenda mahali, na ni ile tu hesabu yenye ilikuwa huko ndio hiyo pesa ako nayo, kiongezwa hapa inarudi ile hesabu ya huko. Sasa hii pesa ako nayo ni yake ama ni ile amechukua? Eh? Lakini ni brother muokovu, anahubirianga wengine. So mwokovu ambaye umekomaa, you must have integrity. Whether in public or in private, you must have integrity. Waokovu ambao wana integrity, they are infants. Anyway, wacha tumalize bwana. Wacha tumalize. Tutaendelea siku ingine. Nimefurahi leo nimefundisha kanisa, kwa sababu kanisa inaharibika kwa sababu inakosa teaching. Kanisa ambayo haina teaching haiwezi enda mahali. Preaching is good, but it doesn't build the church. But teaching grounds the church because inakufanya uelewe how to conduct yourself as a believer. Ni nini inakufanya kuwa tofauti na yule ambaye hajaokoka Laban? Ni vipi unahitaji kutembea? Ni vipi unahitaji kuhandle vitu wakati zinakuja katika maisha? So Mkristo ambaye anafundishwa sana ni tofauti na Mkristo ambaye anahubiriwangwa sana. Kristo ambaye anahubiriwangwa sana anajua mambo ya uchawi sana, nyota, mara uganga, majini, anajua hiyo vitu sana. Lakini majaribu ikikuja itamwangusha chini. Mkristo ambaye anafundishangwa anajua hata pepo ikikuja anajua vile ataihandle. Kwa sababu unajua kupitia teaching wewe ni nani na shetani ni nani. Shetani ni kakitu kadogo, lakini tunakafanyanga kukua kakubwa. Amen. Emmanuel is God with us. Mungu yuko na sisi. If God is with us here, who is the devil? Shetani ni nini? Sasa huyu Yesu anakaa ndani yako, alafu shetani anakuja akukalie. Anakukalia kwa sababu hujajielewa who you are in God. But wakati unakaa chini ya fundisho utaelewa how to deal with the devil. Tamani tukaweze kuomba kwa jina la Yesu. Si Mungu asaidie mtu ndani ya nyumba hii, ya kwamba kuanzia leo ukiondoka katika nyumba hii, mahusiano yako na Mungu yatabadilika, mtembeo wako katika imani utabadilika, kwa sababu tunaelewa ya kwamba Mungu ametuita kutembea katika ukomavu wa kiroho. Sitasalia mahali niliko, sitasalia katika kiwango kimoja, lakini nitaanza kuadvance from one level to another, from one place to another. We are praying for the grace ya kwamba watu walio ndani ya nyumba hii, Mungu anaachilia umande wa mbinguni juu yao, ya kwamba wanaanza kuondoka na kukwamuka kutoka kwenye matope mahali walikuwa wamekwama, wale walikuwa wameshikwa na kutoswatoswa na mafundisho ya kipagani. Ninatangaza in the name of Jesus, si Bwana akusaidie, si Bwana akupiganie, si Bwana akuwezeshe ya kwamba utaondoka uanze kutembea. Ninatangaza in the name of Jesus, watu waanze kumachua katika imani yao, majaribu yanapokuja, mawimbi yanapotokea, dhoruba zinapoinuka, ya kwamba Bwana atakupatia muscles, Bwana atakupatia grace, Bwana atakupatia nguvu ya kustahimili na kupita. Bwana atakupatia neema ya kuweza kufahamu ni nini kilicho mapenzi ya Mungu katika maisha yako. May God help you to know the will of God and to obey God without doubting in the name of Jesus. Tutasimama kwa miguu zetu tukaweze kuomba, ukamuite Mungu katika maisha.
Ninatamani siku moja niwe mwokovu niliyekomaa. Natamani siku moja niwe mwokovu niliyesimama. Natamani siku moja niwe mwokovu ambaye ninaweza nikashika wengine mkono, nikawaelekeza ili wasimame, nikawasimamisha katika mwamba. Haitawezekana kama hujakomaa. Haitawezekana kama bado unayumba yumba katika Mungu. Ninajua mtu wa Mungu kuna shida. Ninajua mtu wa Mungu kuna changamoto. Ninajua mtu wa Mungu maisha si rahisi. Ninajua ni vitu nyingi unazipitia, lakini Bwana amekuita ya kwamba ukaweze kushinda. Bwana amekuita ili ukaweze kupita. Bwana amekuita ili ukaweze kustahimili. Kunayo neema inaachiliwa juu ya watu waliokomaa, juu ya watu walio na msimamo. Oh my God, sikuinuliwe watu walio na msimamo katika nyumba hii, watu wanaojua hata kama ni ngumu, hata kama ni nzito, lakini there is a God anaweza kunisaidia. There is a God ambaye hawezi kushindwa. There is a God ambaye nikiwa naye, oh my God, sitalemewa. Nikiwa na yeye sitashindwa. Nikiwa na yeye, japokuwa kuna vita, sitashindwa. Oh my God, si Bwana achilie neema juu ya mtu wanaopitia vita, si vita ziyeyuke, wanaopitia mateso, mateso yaondoke. Oh my God, Bwana akuthibitishe katika imani, Bwana akuthibitishe katika safari ya wokovu wako. Unapotoka kwa nyumba hii, Bwana asimame na wewe, Bwana aende na wewe, Bwana akupiganie in the name of Jesus. Natamani, natamani Bwana, natamani katika maisha nitembee na wewe. Natamani Baba yangu wenenda na wewe. Natamani my Father unishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Dadi, nishike mkono Rabi. Wewe ni wa ajabu. Sijui kama kunaye mtu ndani ya nyumba hii anayemngojea Mungu, anayesema mchana wa leo, natamani nikuone Bwana, natamani nikuone Dadi, natamani uende nami. Maisha ni magumu Bwana, njiani kuna michongoma, njiani kuna utelezi, njiani kuna milima, lakini nikiwa nawe Bwana, oh my Father, utanisaidia, usiniache peke yangu. Mchana wa leo si Bwana akakutembelee. Kama kuna mtu kama huyo ndani ya nyumba hii, leo cha mchana wa leo iwe ni mchana wako. Wacha mchana wa leo mbingu zifunguke kwa ajili yako, mbingu zikafunguke kwa ajili yako. Nimekataa kuzungukwa maeneo moja, nimekataa kuzungushwa sehemu moja ya maisha, nimekataa kuzungushwa sehemu moja ya imani. Ninatangaza nitaanza kupanda. Kuna watu wanapanda ndani ya nyumba hii, watu wanapandishwa, watu wanainuliwa, watu wanafunguliwa. Neema ya Bwana inashukia mtu. Oh my God, ninasema mbingu zifunguliwe, mbingu zifunguliwe, mbingu zifunguliwe. Uwepo wake Bwana ukashuke katika maisha ya mtu, uwepo wa Bwana ukashuke juu ya mtu ndani ya nyumba hii, kwa jina la Yesu. Vitu zichipuke tena, vitu zichipuke, vitu zichipuke, karama zichipuke, maombi yachipuke, neema ya Bwana iliondoka kwa maisha yako ichipuke tena, baraka zako zikachipuke, afya yako kachipuliwe tena. Oh my Father, oh my God, my God, my God. Reba sanda bakata, reba sakatayaba. Oh God, oh my Father, fungua kinywa chako mbele za Bwana, kisha ninaenda kuomba na wewe. Fungua kinywa chako tu mbele za Mungu. Oh my Father, I feel in my spirit there is a heavy anointing in this place. There is a heavy anointing that is coming upon somebody. Vitu zinabadilika, mambo yanabadilika, kwa sababu si kwa nguvu wala si kwa uweza, ni kwa Roho Mtakatifu. Roho yuko hapa, Roho yuko hapa, Bwana yuko hapa, neema iko hapa. Oh my Father, ninaomba Baba, watoto wako wanakungojea, wana wako Baba wanakungojea, wanakungojea Bwana, wanakungojea, Oh, watembelee, tembelea Bwana, tembelea binti huyu, tembelea mtoto wako huyu, tembelea brother huyu Bwana Yesu, watembelee mchana wa leo Bwana, wakuone, oh my Father, wakuone Bwana.